Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa serikali ya Tanzania inapaswa kuchukua hatua madhubuti ili kuondoa hali ya kuzorota kwa hali ya haki za kibinadamu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 2024. Grace Kabogo anaarifu zaidi kwa undani wa ripoti hiyo.
Taarifa iliyotolewa leo na shirika hilo imeeleza kuwa tangu mwezi Juni, mamlaka imekuwa ikiwakamata kiholela mamia ya wafuasi wa upinzani, kuzuia mitandao ya kijamii, kupiga marufuku vyombo binafsi vya habari na imekuwa ikihusishwa na utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya wakosoaji wanane wa serikali. Oryem Nyeko, mtafiti mkuu wa Afrika katika shirika la Human Rights Watch, anasema mamlaka Tanzania zimeonyesha kuongezeka kwa kutovumilia uhuru wa kujieleza kwa kuwabana wakosoaji wao na wapinzani wa kisiasa. Nyeko anasema serikali inapaswa kukomesha haraka wimbi la ukandamizaji au hatari ya kuongezeka kwa mazingira ya kisiasa ambayo tayari yana wasiwasi. Human Rights Watch imesema mamlaka pia inakabiliana na wale wanaoibua wasiwasi kuhusu kutekwa na kupotea kwa watu. Mwezi Agosti, chama kikuu cha upinzani Chadema kilitangaza kufanya maandamano jijini Dar es Salaam kupinga hatua ya serikali kuzembea katika kukemea hali hiyo ya watu kutekwa nyara. Hata hivyo, polisi waliyapiga marufuku maandamano hayo wakitishia kuwashughulikia watu watakaoandamana. Septemba 23, polisi waliwakamata na baadaye kuachilia kwa dhamana viongozi wa Chadema Freeman Mbowe na Tundu Lissu pamoja na wanachama wengine wa chama hicho kabla ya maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika. Mapema mwezi Septemba, shirika la uchunguzi la mitandao la NetBlocks lilithibitisha kuwa Tanzania imezuia upatikanaji wa mtandao wa kijamii wa X. Tovuti ya NetBlocks ilizuiwa wakati wa Tanzania wakijihusisha na mijadala ya mitandao ya kijamii kuhusu upotevu huo. Oktoba 2, mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ilisitisha leseni za kuchapisha maudhui ya mtandaoni kwa Mwananchi Communications, wachapishaji wa magazeti ya Kiswahili na Kiingereza, baada ya kuchapisha video ya vibonzo inayoonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitazama taarifa ya habari kuhusu utekaji nyara huo. TCRA ilidai kuwa video hiyo inahatarisha umoja wa kitaifa na amani ya kijamii nchini Tanzania. Human Rights Watch inasema ukandamizaji huu unaakisi hali ya kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2020 ambako kulikuwa na kuzorota kwa uhuru wa kujieleza na kujumuika na haki nyingine za binadamu. Mamlaka waliwakamata kiholela viongozi kadhaa wa vyama vya upinzani, walisimamisha kwa muda vyombo vya habari, walifuatilia mawasiliano ya simu za mkononi na kufungia mitandao ya kijamii. Nyeko anasema katika wakati huu mamlaka nchini Tanzania zinapaswa kuchukua hatua za haraka kutetea haki za binadamu na kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao unakuwa huru na wa haki. Kulingana na Human Rights Watch, Rais Samia anapaswa kuhakikisha uchunguzi wa haraka na usio na upendeleo kuhusu kupotea kwa wakosoaji wake na kukomesha vikwazo vinavyoendelea dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa na vyombo huru vya habari.